Ya habari, mimi ni Elisha Elia. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameagiza kupatiwa taarifa za wawekezaji wa ardhi na namna wanavyotumia. Katika mkutano na wakuu wa idara za wizara hiyo jijini Dar es Salaam, Waziri Lukuvi amewataka watendaji wa wizara hiyo kumpatia mipango, mikakati na majukumu yao kwa miaka 5 itakayowanufaisha wananchi na ardhi yao na kuwezesha serikali kukusanya mapato. Nazareth Ndekia na taarifa ifuatayo.
Baada ya kuapishwa siku ya Jumamosi, Disemba 14 mwaka huu, mawaziri na naibu mawaziri wa wizara mbalimbali wameripoti katika wizara zao tayari kuanza utekelezaji wa majukumu yao. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amekutana na watendaji wa wizara hiyo na kutoa maelekezo ya uwajibikaji ili kuboresha maisha ya wananchi wa hali ya chini na kuendeleza maeneo ya fukwe.
Mkurugenzi wa nyumba na makazi, ilani yetu inataka ujenzi wa nyumba bora za wananchi. Ujenzi wa nyumba bora za wananchi hauwezi kufanywa na National Housing peke yake. Tunaposema ujenzi wa nyumba bora za wananchi, tunataka, sera yetu inataka kila mwananchi awe na nyumba bora yake mwenyewe. Njoni na mawazo Jumatatu, namna gani tunaweza tukamsaidia mwananchi wa Tanzania hasa wa kipato cha chini maskini, ili afikie lengo la kujenga nyumba bora, hata kama ikibidi kwa kupunguzia gharama ya vifaa vya ujenzi. Mimi najua tunao mpango mpya wa uendelezaji wa eneo za fukwe, hasa ufukwe maarufu ya Oyster Bay, kutoka pale Kenyatta mwanzoni pale mpaka mwisho Sea Cliff. Nataka Jumatatu hapa katikati, siku mbili hizi, mkurugenzi wa mipango miji mwe mmeshaelewana na watu wa Kinondoni ni hatua gani zinachukuliwa na lini utekelezaji wa mpango ule ambao umethibitishwa, maana eneo lile sasa limefutwa, sio eneo la ujenzi wa magorofa, ni eneo la uendelezaji kwa mpango mpya ambao umeidhinishwa na wizara hii. Nataka muje na utaratibu, lini tunaanza kuendeleza utaratibu ule wa uendelezaji wa fukwe ya Oyster Bay, ili wale wanaotaka au waliovamia vamia wale tujue muda wao wanaondoka lini. Maana najua kuna watu wanapenda kujenga jenga kule, wanawekaweka majengo majengo ambayo hayastahili, tujue. Lakini Jumatatu ningetaka kujua ratiba ya utekelezaji wa fukwe ya Oyster Bay ambayo tumeamua na Mheshimiwa Rais amesema ni fukwe ya Watanzania wote.
Mawaziri wengine walioripoti katika ofisi zao ni pamoja na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, uratibu na bunge, kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama na manaibu wake Dr. Abdallah Possi na Anthony Mavunde waliripoti ofisi ya waziri mkuu. Waziri Mhagama amewataka wafanyakazi wa ofisi hiyo kujituma katika kazi ili kuendana na kasi ya Rais John Magufuli. Naye waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, watoto na wazee Ummy Mwalimu ameripoti rasmi kazini akiambatana na naibu wake waziri Hamisi Kigwangalla na baadaye kupokea taarifa kutoka kwa katibu mkuu Sihaba Nkinga. Nazareth Ndekia, TBC, Dar es Salaam.